Mimi ninayo maisha mazuri, yeye ndo nampambania japo apate hata kibanda. Mambo yake yaende.
Ndio, nimeona umeposti nyumba by the way Mwijaku, na umesema huu mwaka mashindano yatakuwa ni nyumba tu.
Tumetoka kushindana na magari. Sasa hivi magari wanashindana na watoto wa kike, si umeona? Watoto wa kike ndio wanashindania magari. Wanaume hawezi kushindana na magari sasa hivi. Wanaume tunashindana na uwekezaji mkubwa. Sasa hivi mbona wanawake wanatamba, huyu kashika, nimeona Nifa anapambana kule anaonyesha nina range, nimemnunulia mdogo wangu gari.
Mwijaku unamwona mwanao Doto lakini
Ule ni ushindani wa watoto wa kike.
Sawa sawa.
Sasa sisi wanaume tunashindana kwenye uwekezaji mkubwa.
Mwijaku Doto anasema ni muongo. Nyinyi mnakaa waandishi wa habari mnamhoji mtu muongo.
Unaweka uwekezaji wa majumba,
Si ndio?
Mnapoteza muda wenu kwa mtu muongo.
uwekezaji ambao magorofa ambao unaleta tija baadaye.
Okay.
Thamani inapanda. Kwa hiyo tuna focus huko kwenye vitu ambavyo thamani inapanda.
Si ndio?
Sasa Doto kwa unasema Mwijaku ni muongo?
Mwijaku, tumeamkia trending ambazo zinahusisha msanii wako.
Mnamhoji mtu muongo. Kila siku anacho yeye. Kila siku anacho yeye. Nani wasiojua kujenga? Maana muone vitu, msimuogope mtu bwana.
Jamani, mnaongea muongee, mnasikia mimi
Wewe kila siku unajenga wewe,
Sawa.
msomi. Kama mnataka kuongea na mtu ambaye hovyo nini kamsikize, lazima awe na wivu.
unajenga, unajenga wewe. Haya, anajenga nini? Mtu anajenga anajiweka kidonge.
Ni washikaji lakini.
Keki manake.
Lazima nijenge.
Yeye kila siku anaongea kujenga.
Mimi nimeondoka kwenye ushindani na nikajenga.
Nyie mjajenga na habari. Wewe hujajenga na habari. Acha kuwatisha watoto.
Kuna kujenga na kufanya uwekezaji.
Kwani hela amepata wapi?
Mimi sijengi, naweka uwekezaji, ni magorofa.
Kapata hela wapi? Umpiga kelele tu bwana.
Magorofa makubwa, uwekezaji.
Si ndio? Na uwezo wako mwenyewe pia Mwijaku.
Mimi sisi wote nakwambiaga, nataka mwishoni tunakuja kushindana, wanasema finali uzeeni.
Zungumza uwezo wako mwenyewe wa kujenga hela zako. Hela zako mwenyewe za kujenga umejenga.
Ile ni uwekezaji kutokana na makampuni. Mimi nipo chini ya kampuni kubwa Silent Ocean. Unajua Silent Ocean ndio namba moja wanaosafirisha nchini wa bidhaa.
Hilo ndo aloliacha kutaja. Umejenga wewe, wanakuuza kwa hela zako.
Kwa pesa ninaolipwa na Silent Ocean ni hela nyingi sana.
Wanahabari.
Kwa ni sehemu pekee ya kurudisha kwenye uwekezaji wangu ni kujenga magorofa. Na mimi sijengi nyumba kama za Mburahati. Hapana, mimi najenga.